Naam, tunazungumzia mambo ya kizazi cha 21, kizazi ambacho kimekuwa na mambo tumbitumbi kwelikweli. Kuna mambo ambayo yametokea hivi majuzi, tumepata kile kifaa cha kupima msimbo jeni, nazungumzia DNA test kit. Siku hizi unapata watoto hawachi nyumbani, watoto wanaenda na mamaye kazini, kisa maana watapimwa msimbo jeni na upate kumbe hawa si wangu kidamu. Vile vile kumekutikana kwamba vile vile kuna mwanaume mahali fulani ameua bibie, kwa maana yani kuna sintofahamu kuhusu mkate ambao wameupaka siagi na walikuwa wautumie kama kiamsha kinywa, ameula wote, mwanaume hajauonja, kisa maana wakakosana, kula tu. Aya, kuna habari nyingine ambazo zimetokea hivi majuzi, vituko vituko, yaani mahali fulani mwanaume amemuua mwanamke bibie, kisa maana ati amegundua bibie si mwanamke. Maajabu, yaani amegundua bibie si mwanamke. Hivi unashangaa kizazi cha majira haya kinataka nini? Nini tunatarajia? Nakwambia ni kizazi cha 21, wa fulani atakiita kizazi cha nyoka, na bila shaka ni kizazi ambacho kina mambo tumbitumbi mengi ya sintofahamu. Waswahili wanasema kuwa mwanamke hapigwi kwa fimbo, anapigwa kwa kanga. Lakini siku hizi kuna wimbo almaarufu kupanua mipaka. Wanawake wanataka kupanuliwa mipaka, sijui ni kibiashara, sijui ni kinini, na mara nyingi fimbo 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 imepanua mipaka mingi. Bibi mwenyewe anasema sintofahamu ipo, lakini mimi tu natulia na nyenyekea, nasema safi tu, kizazi ni cha nyoka.